Mheshimiwa Rais, waganga na wakunga wa tiba asili wa wilaya ya Korogwe wanatoa ombi na hoja kama zifuatazo kwako. Moja, waganga na wakunga wanaomba ikikupendeza uteue angalau wabunge wawili wa kuwasemea waganga wa tiba asili bungeni. Pili, kusimamia haki na maendeleo ya waganga na wakunga wote wa jadi na kuwasaidia kupata ujuzi na kuboresha huduma zao kwa jamii. Tatu, Wizara ya Afya na Ustawi wa Jamii ishirikiane na waganga na wakunga wa tiba asili na madaktari wa kisasa katika kufanya mikutano ya pamoja, semina, kongamano na majadiliano katika jitihada za kubadilishana mawazo, ujuzi kwa karibu zaidi na kufuta ile hali ya kutoelewana na kudumisha afya za Watanzania.
Kwa jina naitwa Mwansiti Wakil ambaye ni CEO wa taasisi ya Mother Nature TZ. Siku ya leo tulipata muda wa kuwa na kikao kifupi au mazungumzo pamoja na wataalamu wa tiba asili pamoja na watafiti. Lengo muhimu ilikuwa ni kwa ajili ya kwanza ni kufahamiana na kujua hazina iliyoko katika maeneo tunayoishi ambao tumelenga hapa Korogwe mji. Tujue hasa kwenye upande wa tiba wataalamu wetu wana kitu gani ambacho wanacho. Kwa hiyo tupata muda wa kujadili vitu tofauti, lakini sisi taasisi kama taasisi, sababu ya msingi ilikuwa ni kuwafikia jamii na kuonesha uwepo wetu na pia kuwa nao karibu katika kusapoti mambo wanayoyafanya, ikiwa ni kutoa tiba na pia kutoa elimu mbalimbali inayohusiana na tiba. Wito wa msingi wa leo ilikuwa ni serikali iangalie swala hili la mimea tiba kwa ukaribu zaidi, ingawa Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli alishazungumzia tayari na ametoa ile go ahead ya watafiti na wataalamu wa tiba asili kwamba hawa sasa hivi ni watu ambao wako rasmi kabisa. Lakini tuliomba kama taasisi serikali iweze kutenga pia maeneo mengine ambao unasema kwamba haswa haswa yajikite katika hizo tiba asili, kwamba kama tukifika kwenye pori fulani ili ni special kwa ajili ya mimea tiba, watu waweze kwenda kwenye hiyo mapori na kuweza kujifunza. Lakini zaidi ya hapo pawe na utalii basi. Tunajua kwamba kuna utalii mbalimbali unakuja kwa ajili ya wanasema ecotourism, lakini sasa tunataka upande huu wa pili watu waje Tanzania kwa ecotourism upande wa mimea tiba, wakutane na wataalamu na wajifunze Tanzania tuna kitu gani, waone utofauti wetu sisi wanapotusikia duniani, lakini katika upande mwingine wa mimea tiba. Na zaidi ya hapo pia pawe na program tofauti ambazo zitafikia kaya mbalimbali na wanafunzi ambao ni watoto wadogo wakue wakiwa wanajua matumizi ya mimea tiba inapatikana vipi. Hapo tunajua kwamba kwa watoto katika umri ule wakipata elimu sahihi ya mimea tiba ni manufaa sana kwa sasa na pia kwa baadaye. Nadhani ndio kitu cha msingi, na tunatumaini kwamba serikali yetu ni sikivu, itachukua haya mambo yetu tuliowakilisha kwa mkuu wa wilaya ya Korogwe Mheshimiwa Kissa Gwekisa Kwasongwa. Watasoma kwa umakini zaidi. Kuna vitu vingi tumeviandika ndani, lakini hapa nimetoa briefly na tunatumaini yatafanyiwa kazi. Na so far muda si mrefu tutapata muda mzuri wa kufanya exhibition ya mimea tiba ambako watafiti wa tiba asili, wataalamu wa tiba asili pamoja na wagonjwa watakutana pamoja. Kwa hiyo watu waje kutalii Korogwe, watu waje kuona vitu vizito vilivyoko Korogwe. Mgonjwa na mtoa tiba watakutana, na pia wanaojifunza pia watapata nafasi ya kupata mafunzo ya mimea tiba. Kama sasa hivi tunavyojua ni mlipuko wa corona na dunia nzima ina haha. Sisi kama Tanzania pia tunao taarifa na tunachukua precautions zote ambazo tumepewa na serikali na vyombo vya afya, lakini kuna umuhimu pia watu wetu wa tiba asili watoe vitu walivyovificha. Jana nimepata nafasi ya kupitia vitabu vyangu vile vitatu ambavyo vimetungwa na wazungu wenyewe. Nimekuta mimea 32 ambayo inatibu magonjwa ya mfumo wa hewa ikiwepo asthma, bronchitis, au matatizo ya mapafu, pneumonia, zote ziko pale. Kwa hiyo maana yake kwa ile mimea 32 na hiyo kwa hiyo COVID-19 iko pale, maana yake inahusiana na mfumo wa hewa na mengineyo. Kwa hiyo tukikaa kwa makini na wataalamu tunaokutana nao leo, tutakuja na kitu chetu, na natumaini muda si mrefu tutatoa kitu chetu kama Korogwe.
Kwa jina naitwa Hilary Ngonyani, mganga wa tiba asili.
Kwa leo ni mwenyekiti wa kongamano ambalo wenzetu wa Mother Nature wameliandaa pamoja na waganga wa tiba asili kwa ajili ya kubadilishana mawazo na kupeana mbinu mbalimbali na kufundishana juu ya mambo ya kisheria na yale ya kitamaduni. Sisi kama waganga tunatambua sasa hivi taifa letu liko katika vita vikali la kupambana na ugonjwa wa corona. Mwenyezi Mungu sisi katika dunia ya leo, Mwenyezi Mungu ametusaidia sana Watanzania. Tuna mimea, tuna miti, tuna majani, kila aina ya mmea katika nchi hii ambayo Mwenyezi Mungu ametujalia. Kwa 90% ya mimea ni dawa ya kutibu magonjwa mbalimbali. Watanzania tunayo. Na sisi ndio tunayatumia katika kushughulikia binadamu na Watanzania wenzetu ili wasipate madhara makubwa. Katika swala zima la corona, sisi waganga wa Korogwe tayari tumeshajizatiti. Tumeshagundua dawa ya kukinga corona na kutibu corona. Hiyo tunayo, na sasa tutapeana mbinu kwa waganga wote ili kila kijiji katika mkoa, katika wilaya yetu kiweze kupambana na hili tatizo, tuweze kuliondoa, tusaidiane na rais wetu katika kupiga vita ugonjwa wa corona. Hilo nashukuru Mungu kwamba leo tutapata mbinu hiyo, tutapata mambo yataenda vizuri. Na napenda kwa washauri wa Tanzania, kwa wale watakaofuata maelekezo na taratibu ambazo serikali imesema na sisi tunasema, hawatapata janga la corona. Lakini kwa wale ambao wataendelea kupuuza na nini, watapata majanga haya. Zawadi tuliopewa na Mwenyezi Mungu ni kwa kila Mtanzania na kila binadamu ambaye yuko katika nchi yetu. Akielewa atafanikiwa, akipuuza atapata hasara. Kwa mimi natoa wito kwa Watanzania wote, tujitahidi kupambana na gonjwa hili kwa kutumia mimea na vitu vilivyopewa na Mwenyezi Mungu katika nchi yetu. Tutaepukana na hili janga kwa muda wa wiki moja au mbili. Corona katika nchi yetu itakuwa imetoweka kabisa. Hakuna tatizo, hakuna nini, hakuna nini. Watanzania tuna uwezo wa kukomesha. Moja ya sifa ambayo Mwenyezi Mungu naturally tunayo, nchi yetu ni ya joto. Sio kama nchi nyingine ya Kenya au maeneo mengine ambayo, lakini nchi yetu sisi 75% ni ya joto. Sasa tukitumia na hii miti na mazao haya ambayo Mwenyezi Mungu ametujalia, corona tunaweza kuiteketeza kama pale mwanzo ambavyo jitihada zilipounganishwa tuliweza kutokomeza corona kwa wepesi sana. Kusema kweli, nimalizie kwa kusema tunampongeza sana Mheshimiwa Rais. Tunampongeza sana sisi waganga wa tiba asili Mheshimiwa Rais kwa ushujaa alionao, kwa kuonyesha dira, kwa kuonyesha njia na kuamini kwamba kwa kutumia mimea hii na kwa kumtegemea Mwenyezi Mungu, corona tunaweza tukaiondoa. Mwenyezi Mungu amesema niombeni, kila kitu nitawapa. Naomba nitoe ufafanuzi. Swala la tiba kutumia mimea hii na miti hii haina aina yote ya ushirikina, kwa sababu unachukua mzizi au unachukua ganda la mti wowote unaotumia au majani ya mti yoyote unaotumia, unampa mgonjwa wako, anakwenda kuchemshwa na kunywa. Hapa kuna ushirikina, kwa sababu hata hizi dawa za kisasa zinatokana na mimea hii hii. Tunachotofautiana kwamba wenzetu wanachukua majani na magome na mizizi, wanaisaga kwenye mashine, wanapata unga, wanapaki kwenye vyombo vya kisasa, wanaweka malebo, wanaweka nini. Sisi tunampa mwananchi wetu, tunampa mgonjwa wetu mizizi asilia moja kwa moja. Wale wenzetu wanapaki hivyo. Ndio maana watu wengine wanafikiria kwa kumpa mgonjwa mti au mzizi au gome au majani, wengine wanadhani kwamba ni ushirikina. Huwa hakuna ushirikina. Ushirikina unaingiana na masuala mengine ya matambiko, mambo ya kuchukua mabuyu, mambo ya kuchukua kuku, mambo ya kuchukua siu ng'ombe au kondoo, ule ni ushirikina. Lakini katika swala la kupambana na corona hakuna aina yote ya ushirikina, ni tiba ya moja kwa moja.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.